Unaitwa nani?
What's your name?
Elizabeth.
Elizabeth. Unasikiaje miguu?
How do you feel your feet?
Inauma.
Miguu inauma.
Ndio.
Her feet are in pain.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Master Jesus. Thank you, Jesus, for your power, for your deliverance.
Ninafuta hati zao kwenye nyayo zako, hati zinazokuita kijijini, hati zinazokuhesabu kwenye maskini, hati isiyotaka umiliki duka la nguo.
Deliverance is taken.
Ninafuta sasa kwa jina la Yesu. Na viatu vyako kwa kuwa vimekuja kwenye kinara cha Mungu na katika maskani ya Mungu, utamiliki duka kubwa
Glory to Jesus.
na utakuwa pambo na baraka kwa wingi.
Oh yes, ongeza makofi kwa Jesus.
Amen. Glory to Jesus.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Nisaidie.
Niangalie.
Look at him.
Usilie basi.
Do not cry.
Ukilia utaniharibia.
When you cry, you will destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usilie, niangalie.
Don't cry. Look at me.
Unafanya nini sasa hivi?
What are you doing at the moment?
Niko tu nyumbani.
Uko nyumbani?
You're just at home.
Nakaa na dada yangu.
Eh?
Nakaa na dada yangu.
Unakaa na dada yako.
You stay with your sister.
Dada yuko wapi?
Where is your sister?
Mmoja yuko hapa.
Ni dada?
You're the sister.
Mdogo wangu.
Wangapi?
What's the order of her birth?
Wanne.
Ni mdogo wako wa nne.
Ndio.
She's your fourth sister.
Ni mtoto wa mama mdogo.
Ni mtoto?
Wa mama mdogo.
Kwa hiyo sio ndugu yako, sio dada yako.
Ndio.
Wewe sio dada kwake.
She's not your relative.
Ndio.
Okay. Anaweza kufanya nini?
The village. What can she do?
Alikuwa anashona.
Nguo.
Ndio.
Alikuwa. Maana ashoni sasa.
Ndio.
She was a tailor.
Ndio.
Oh, kwa kuwa viatu vimerudi atashona, na sio tu kushona, atamiliki duka la nguo.
Because the shoes are restored, she will tailor and she will make sense.
Glory to Jesus. Double restoration.
Kuna kitu kimemvamia.
Ndio baba.
There's something that has engulfed her.
Naona kuna kitu kilimvamia, alafu akaanza kuvunjika moyo.
I saw something engulfing her and then she was heartbroken.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya kurudi kijijini.
Ni kweli baba.
She wanted to go back to the village.
Eh?
Ni kweli.
Unaijua hiyo?
Do you know that?
Ndio aliniambia.
Alikwambia?
She told you.
Ndio.
Sio yeye.
It wasn't her.
Ni viatu vyake vilivyokuwa vinamuita.
Her shoes were calling her.
Saidie baba.
Lakini malaika wa Mungu amesharudisha.
But the angel, uko huru.
You are free. Mko huru.
Amen.